La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Ni siku ya Jumanne, juma la 16 la mwaka A wa Kanisa. Kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Laurenti wa Brindisi, padre na mwalimu wa Kanisa. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 46 mpaka ya 50. Na alika tuongozwe na dhamira hii katika tafakari yetu. Sisi Wakristo ni ndugu katika Kristo. Karibuni tusikilize somo la Injili. Yesu alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wakitaka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akaonyeshea mikono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, nawaalika tutafakari Injili tuliyoisikia hivi punde. Injili tuliyoisikia hivi punde inatueleza juu ya tukio la Yesu Kristo kutafutwa na ndugu zake wakati akiwa katika shughuli zake za kuhubiri neno la Mungu. Mwinjili Marko anawataja majina za hawa kaka za Yesu kuwa ni akina Yakobo, Simoni, Yuda na Yose, lakini majina ya dada zake hayataji. Rejea Injili ya Marko sura ya 6 ile aya ya 3. Inatupaswa tuelewe kuwa hawa waliotajwa hawakuwa ndugu wa Yesu kwa kuzaliwa tumbo moja, bali ni ndugu za ukoo wa Yesu. Kwa kifupi, Yesu hakuwa na ndugu wengine wa tumbo moja, yaani Bikira Maria hakuwa na watoto wengine zaidi ya Yesu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 1 aya ya 25. Kulingana na mila na tamaduni za Wayahudi, kama ilivyo kwetu hapa Afrika, watoto wa baba mkubwa au baba mdogo, mama mkubwa au mama mdogo, hawa hujulikana kama kaka na dada, na si kama ilivyo kwa wenzetu wa Magharibi ambao hao hujulikana kama binamu. Lakini swali tunalopaswa kujiuliza ni kwa nini mama yake Yesu na hao ndugu zake walitafuta Yesu na kutaka kuzungumza naye? Mwinjili Yohane na Mwinjili Marko wanatupa jibu kwamba Yesu alipoanza utume wake hapa duniani rasmi wa kuhubiri Injili hakueleweka vizuri. Ndio maana alikataliwa katika kijiji chake huko Nazareti. Rejea Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 1 mpaka ya 6. Kazi ya Yesu haikueleweka si tu kwa baadhi ya watu wa taifa lake, bali hata kwa ndugu zake wa karibu. Mwinjili Yohane anatueleza kuwa hata baadhi ya ndugu zake hawakumwamini. Rejea Injili ya Yohane sura ya 7 aya ya 5. Kutokana na kutokumwelewa Yesu, hawa ndugu zake walijaribu kumzuia Yesu asiendelee na kazi yake ya kuhubiri. Walijaribu kumshauri. Ndiyo maana kama tunavyosikia katika Injili ya leo kwamba walimtafuta ili waweze kuzungumza naye na kumsihi aweze kuachana na kazi yake hii ya kuhubiri habari njema. Yesu alimjibu yule aliyempasha habari kuwa alikuwa akitafutwa na ndugu zake, kuwa ndugu zake ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulifuata, huku akiwaonyesha wanafunzi wake. Yesu alitaka atufundishe kuwa undugu sio swala la kuwa watu wenye asili moja, yaani ukoo mmoja au tumbo moja. Na leo pia anatufundisha zaidi yafuatayo. 1. Kupitia utume wake wa kutangaza habari njema na kwa njia ya ubatizo, Yesu ameunda ukoo mpya ambao sisi sote tunaomwamini ni ndugu tulio sawa. Ukoo huu au udugu huu Si wa kibinadamu unaotokana na damu, bali ni udugu wa wana wa Mungu waliozaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 5 mpaka ya 6. Namba 2, kanisa ni familia moja. Sinodi ya Afrika inatueleza kuwa kanisa ni familia moja. Hivyo basi, kama kanisa kwa namna ya pekee tunapaswa kuonyesha sura hii ya kuwa sisi ni watu wa familia moja kwa kuishi tunu muhimu kama vile upendo, msamaha, kusikilizana, kukaa pamoja na kulifanya kanisa kuwa chombo cha amani. 3, kanisa kama familia moja tunapaswa kupinga na kukemea mambo yote yanayoleta utengano kama ukabila, utaifa, ukanda, itikadi kali za kiuchumi na za kisiasa zinazotugawa. Tuyazingatie yale yanayotuweka pamoja kama familia moja. 4, lazima tuupe udugu huu wa kiroho nafasi ya kwanza na ule unaotokana na damu nafasi ya pili, kwa sababu sote kwa sakramenti ya ubatizo, kipaimara na komunio takatifu tunapokea Roho mmoja anayetufanya sisi sote kuwa wana wa Mungu tulio sawa. Rejea barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya 25 mpaka 26. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateli Godfrey Simfukwe wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Kula dakika kweli.